Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Bismillahir rahmanir rahim. Wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Wa la in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti layaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wa la in akharna 'anhum al-'adhaba ila ummatin ma'dudatin layaqulanna ma yahbisu. Ala yawma yatihim laysa masrufan 'anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Tunaondokea kwenye aya ya 6 leo kwenye sura yetu hii ya 11, Suratu Hud. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi, hapana kiumbe yoyote anayetembea juu ya ardhi hii, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa bajeti ya riziki yake ipo kwa Allah, keshamkadiria, keshampangia. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na kiumbe huyo anaishi juu ya ardhi hii, Allah ana elimu naye, anayajua matokeo yake kwenye maisha ya kudumu na anaijua hadithi yake kwenye maisha haya ya mpito. Mustaqarrun huambiwa ni mahala ya maisha ya kudumu ya milele ya akhera, yani baada ya vituo vyote tutakavyopita, safari ndefu hii tunayoenda, mwisho wake kuna mahala tunafikia kwenye maisha ya milele, yatakuwa ni ya kheri au ya shari. Hapo tutakuwa tumestakiri kwenye maisha yetu ya kudumu. Kwa hiyo Allah anamjua kila mmoja kati yetu wapi, hata kabla hatujaondoka hapa. Na mustauda ni mahala pa mpito, pale tunapokaa tukaondoka, kama hapa tulipo sasa hivi. Allah anajua mzunguko wa maisha yetu kwenye kipindi chote ambacho tutakuwa tupo hapa ardhini, ambapo baadaye sasa hivi halafu tunaondoka. Kwa hiyo hajatuweka hapa kwa kutusukuma, katutelekeza, katutupa. Anayajua mambo yetu yote. Yeye mwenyewe ndiye muumbaji na kila kitu ana elimu nacho kinachojiri kwenye maisha yetu. Kullun fi kitabin mubin, kila kitu kipo kwenye kumbukumbu za Allah kwa maandishi, kwenye kitabu kinachobainisha mambo wazi wazi. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na vilivyoko mbinguni.
Akaumba na ardhi na vyote alivyoweka ardhini. Fi sittati ayamin, kaumba kwa muda wa siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, arshi yake ilikuwa iko juu ya maji. Wakati alipoumba ulimwengu, arshi yake ilikuwepo na ilikuwa iko juu ya maji. Kaumba ulimwengu akatuwekea na yale ambayo katuwekea, akaleta juu ya ulimwengu huu. Hikma yake kwa sasa anasema liyabluwakum, kuwekeni hapo juu ya ardhi yake kwenye ulimwengu wake huu mpana, hakujaribuni kwanza. Hapo mnafanyiwa mitihani midogo midogo. Ayyukum ahsanu amala, anatafutwa kati yenu kwenye maisha haya ya mpito, nani kati yenu atafanya vizuri? Hapa tupo pahala pa kupimwa, nani atafanya vizuri, atakayeondoka hapa na matokeo bora. Bila shaka madamu wanatafutwa watakaofanya vizuri zaidi, watakuwepo na ambao watafanya vibaya, watakuwepo watakaotoka na matokeo mazuri na watakaotoka na matokeo mabaya. Na katika jumla ya watakaoondoka na matokeo mabaya ni wale ambao wanapinga kila kitu, makafiri. Wala in qulta, pale unaposema wewe mtume yale niliyokutuma useme. Wala in qulta, wallahi ukisema, ukiwaambia, innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti, enyi watu jioneni huruma, tayarisheni matokeo bora mtakapoondoka hapa, kwa sababu innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti, leo mpo hai duniani, lakini uhai huu una maana na kuna mahitajio huko mbele yanayotokana na uhai huu. Mutafufuliwa nyinyi baada ya mauti. Kwa hiyo mutengeneze sasa hivi kwenye uhai huu kitakachowafaa baada ya mauti. Ukiwakumbusha hilo, la yaqulanna alladhina kafaru, wale wanaopinga kila kitu, wanaokufuru kila kitu, wallahi watakwambia in hadha illa sihrun mubin, huu uchawi wa wazi. Sasa nani huyo atakayekufa kesha akafufuka? Na nani atakayemfufua mtu baada ya kufa? Yani ukiongea watakwambia muongo, ukiwaonyesha mifano miujiza watakwambia mchawi. Alimradi aliyeamua kupinga kaamua kupinga, na wakati mwingine atasema maneno yake hata hategemei hoja wala dalili. Wewe unamwambia jitayarishe, kuna mambo yanahitajika, anakwambia huu uchawi wa wazi. Wala in akharna anhumul adhaba, jengine wameambiwa watu zamani, kila mtume anayekuja katika ulimwengu aliyetumwa kwa watu huwakumbusha watu wake kuhusu kiyama. Leo mpo hapa, lakini kuna siku ya kiyama. Hicho kiyama kikija kinahitaji maandalizi, jiandaeni. Kila mtume anawaambia watu wake kiyama kipo na kipo karibu. Lakini cha ajabu, kila umma huwa wanauliza, wanadadisi, hicho kiyama tunachoambiwa kiko karibu, kipo lini? Kimekwama wapi? Aliyekizuia nani? Maana sisi ndo tuna kumbukumbu, wenzetu waliopita kabla yetu waliambiwa, na wao tunasoma kwenye kumbukumbu hizo zao, na wao walishangaa wakauliza, mbona hakijaja? Kama watu wa Musa waliambiwa kiama kiko karibu, wanazo na wao athari za kumbukumbu za kihistoria kwamba walioishi kabla ya Musa wakati wa Ibrahim, Ibrahim nao kawaambia watu wake kiama kiko karibu, jiandaeni. Mbona mpaka Ibrahim kaondoka kiama hakijaja? Karibu gani hiyo tunayoambiwa? Na sisi pia tunasema hivyo hivyo. Mbona kumbukumbu za kwamba kiama kiko karibu zipo nyingi kwa watu waliopita, miaka na miaka inakatika hakijaja. Unaona eh?
Sasa mtume wetu anaambiwa na Mola wake, wala in akharna anhumul adhaba, wanafikiri kwa sababu wameambiwa karibu kitakuja kesho kutwa, wiki ijayo, au angalau mwezi ujao. Paki katika wiki ikafanya miezi ikafanya miaka, wanasema uongo, mbona hakijaja? Sasa hichi ndo aloza, wala in akharna anhum, tukiwaakhirishia zoezi hilo la kiyama. Yani wameambiwa kipo karibu, wenye woga wamejiandaa, halafu mpaka muda umekwisha, wameondoka wao, kiama hakijaja. Kimeakhirishwa mpaka wao wameondoka, kiama hakijaja. Waliopo hai na wanaoendelea kuzaliwa wanauliza, wala in akharna anhumul adhaba, tunapoakhirishia hiyo adhabu, ila ummatin maaduda, mpaka muda maalumu. Mwenye huo mpango anaijua hiyo siku na anaujua huo muda. Hawa wenye haraka wao wanauliza, kikichelewa, ikichelewa hiyo adhabu, la yakulunna, wallahi watakuuliza kwa msisitizo, ma yahbisuhu, kitu gani kilichokwaza hicho kiyama? Kitu gani kilichoizuia hiyo adhabu? Mbona haijaja? Nataka ije leo leo au kesho. Ikichelewa wakaona mambo yako sawa, bado wako salama, jeuri yao husema hivyo, la yaquluna, wallahi watasema, ma yahbisuhu, ni kitu gani kimeizuia hiyo adhabu? Mbona haijafika na tumeambiwa ipo karibu? Ala, eleweni kwamba yauma yatihim, siku itakapowajia, si wanaona kiko mbali, siku itakapowajia, laisa masrufan anhum, hawatoweza kukikwepesha, kwamba sasa hivi tufanye matayarisho ya kukinga shari iliyotukabili. Laisa masrufan anhum, hawatokuwa na mbinu wala teknolojia wala ujanja wala nguvu ya kisayansi ya kukwepesha zoezi hilo lisiwafike. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, litawathibitikia lile ambalo walikuwa wanalifanyia istihzai. Kila ikicheleweshwa ilo zoezi, wanaona ni mzaha, wamedanganywa, si kweli, uongo. Lakini siku likija hawawezi kuepukana nalo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wama min dabbatin fil ardi, hakuna kiumbe yoyote anayetembea katika ardhi hii. Dabba ya dubu ni kutembea. Kuna viumbe wanatembea kwa miguu miwili kama sisi, wengine wanatembea kwa matumbo yao kama nyoka, wengine wanatembea kwa miguu minane wadudu hao, wengine wana zaidi ya hapo akina jongoo. Lakini yadubu fil ardi, anatembea katika ardhi. Sasa Allah kazungumza wama min dabbatin fil ardi, hakuna kiumbe yoyote niliyeumba nikamuweka ardhini hapa anatembea, ana maisha, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa dhamana ya riziki yake anayo Allah, kisha mkadiria riziki yake. Buibui spider hujenga na nyumba yake ni multi purpose, hapo hapo ni nyumba anaishi, hapo hapo ni mtego wa kupatia riziki zake. Wallahi anashiba na hatembei wala haruki, yuko pale na maisha yanaenda. Jongoo hana macho, lakini wallahi ana afya saa zote, ukimkuta anakula anashiba, wala hana mwendo wa kwamba anakimbiza yeye riziki zake, akimbize akamate, lakini kapangiwa riziki zake, maisha yake yanaenda. Konokono halikadhalika, anatembea vizuri taratibu, hana macho na yeye, lakini anashiba, ana afya, anazaa watoto, kizazi chao kinaendelea. Na wengi ambao wala hawategemei nyinyi riziki zao, waman lastum lahu biraziqin, wako viumbe ambao kuishi kwao wala hawakutegemeeni nyinyi kupata riziki zao. Allah kawakadiria riziki zao, wanaishi vizuri tu. Wama min dabbatin fil ardi, hapana kiumbe yoyote atambaye juu ya ardhi hii, anayetembea juu ya ardhi hii, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa dhamana ya riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min shay'in yadubbu ala wajhi al-ardi, hapana kitu chochote katika viumbe kinachotembea juu ya uso wa ardhi, min insanin au hayawanin, kuanzia nyinyi binadamu au wanyama, illa takaffala Allahu birizqihi, isipokuwa Allah yeye ndo kajipa dhamana ya riziki ya kiumbe wake huyo, tafaddulan minhu taala. Hii ni kwa sababu ya fadhila zake Allah, kaumba kiumbe, kakikadiria maisha yake yanategemeana na chakula, akakipa ratiba au bajeti ya riziki yake. Allah ndo dhamana. Kila anayeishi kwa kutegemea riziki ana dhamana ya kuhakikisha riziki yake anapata. Tafaddulan minhu taala wa karama, hiyo ni kwa sababu ya tafadhuli yake Allah na karama. Allah ni mkarimu. Fakama anna Allaha huwa alkhaliqu, eleweni kama ambavyo Allah yeye ndiye muumbaji wa kila kilichoumbwa, hajafanya makosa ya kukiweka kiumbe kikakosa mahitaji yake ya lazima. Kadhalika huwa raziqu, kama ambavyo yeye Allah ndiye aliyeumba, basi yeye ndiye aliyeratibu mpango mzima wa riziki ya kila kilichoumbwa ambacho kinategemea riziki kwenye maisha yake. Wama min dabbatin fil ardi, hakuna kiumbe yoyote anayetembea juu ya ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa dhamana ya riziki yake iko kwa Allah. Allah mwenyewe kajicommit kumpatia kila kiumbe wake riziki yake kwa kiasi alichomkadiria. Aliyekadiriwa kupata nyingi, kupata haijambo, kupata kidogo, Allah karatibu yote hayo. Wayalamu, na Allah pia anajua kwa viumbe wake, kwenye hao viumbe wanaotambaa juu ya ardhi. Wayalamu Allahu, Allah anajua mustaqarraha wa mustaudaha, Allah anajua kila kiumbe hatima ya maisha yake ya kudumu huko mbele na maisha yake ya mpito hapa alipo. Ana elimu ya kutosha ya kufahamu yanayojiri sasa, na pia Allah ana elimu ya kutosha ya kujua yatakayokuwepo baadaye. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas habrul umma, mustaqarruha, anajua Allah mustaqarr, haithu ta'wa ilaihi min al-ardi, pale ambapo kiumbe huyu ataishia kwenye ardhi hii, kama alivyosema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, hakuna mtu yoyote kati yenu anayejua atakufia wapi. Unajiona sasa hivi ndo upo, unajua ulizaliwa, ulilelewa, ulikulia wapi, ukahamia wapi, ukaenda wapi. Haya unayajua kwa sababu yapo kwenye uzoefu, ila yanayokuja baadaye huyajui. Allah yeye ndo anayajua yanayokuja baadaye. Kwa hiyo Ibn Abbas amesema mustaqar haithu ta'wa ilaihi min al-ardi, Allah anamjua kila kiumbe wake huyu kwenye ardhi yangu hii ataishia wapi, hapa ndo atakapomalizikia. Wa mustaudaha, na hiyo mustaudaha kwa mujibu wa Ibn Abbas anasema almaudhi'u alladhi tamutu fihi fadufina, ni mahala ambapo ndipo atakapokufa na atakapofanyiwa maziko yake, au kwa namna yoyote atakayokufa na iwe ndiyo mwisho wa hatima yake kwa hapa ardhini. Kwa hiyo ataishia wapi? Atakufaje? Atazikwaje? Allah ndo anajua. Wengine hufa hawazikwi, lakini ndo ishakufa na akhera weshafika duniani, weshaondoka, hawajazikwa ardhini kama wanavyozikwa wengine. Yote haya Allah anayajua kabla hayajatokea. Kullun fi kitabin mubin, yote haya yako katika maandiko ya Allah, yamewekwa wazi wazi. Kila kinachotokea kinatokea kwa namna ambayo kilishaandikwa, kumbukumbu zake zipo, yako kwenye Lauhul Mahfudh. Allah kayaandika mambo kabla hayajatokea. Kullun min al-arzaqi wal aqdari wal a'mari, yote haya yanayowasibu viumbe sasa, min al-arzaqi, kuanzia riziki zao, wal aqdari, qadari walizoandikiwa, atakutwa na nini, atapatwa na nini, wal a'mari, umri waliopewa kila mmoja, huyu ataishi miaka mingapi, huyu mingapi. Yote haya mustatarun, yameandikwa, yanafuata tu utaratibu ambao umeshaandikwa tayari. Fi lauhil mahfuz, yako kwenye lauhul mahfuz. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda fi sittati ayami, ameumba mbingu na kila kilichowekwa mbinguni, akaumba na ardhi na vyote alivyoviweka ardhini kwa muda wa siku sita. Ai, maana yake khalaqaha, ameumba Allah mbingu na ardhi, fi miqdari sittati ayamin, kwa kipindi ambacho kwa hisabu zenu nyinyi ni kama siku sita. Maana wakati huu hazikuweko hizi siku tunazohesabu sisi. Sisi tunahesabu siku kwa mujibu wa mwenendo wa jua. Jua linachomoza mpaka likitua, mchana mmoja umepita. Kuanzia linapozama mpaka likichomoza tena, usiku mmoja umepita, siku moja hiyo. Sasa hajaumba hizi siku sita, kazikadiria vipi? Anazifanyia resho ya makadirio ya siku ambazo sasa hivi tunahesabu hapa duniani petu. Maana siku moja ya ardhi ni tofauti na siku moja ya Jupiter, na ni tofauti na siku moja ya Pluto. Ni sayari zote ziko kwenye solar system hii hii, lakini hapa kwetu ardhini kipimo tunachotumia tukatengeneza siku kama siku zetu sita ndo alizotumia Allah kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda, kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa kipindi kinachokadiriwa kiasi cha siku sita hivi katika siku tunazohesabu sisi. Khalaqaha, ameumba Allah mbingu na ardhi, fi miqdari sittati ayamin min ayami dunya, kwa makadirio ya kiasi cha siku sita kwa mujibu wa siku zenu za duniani, siku sita za hapa, kama siku sita hivi katumia muda huo kuumba mbingu na vilivyoko mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, siku sita tu. Wa fihi alhadithu, na kuthibitisha hilo ipo hadithi lilibadi, hadithi Mtume ametoa kuwaambia waja wa Allah, ala taanni fil umuri, wanadamu wanapendezewa wanapofanya mambo yao wasikurupuke, wasiwe na haraka, wafanye taratibu kwa uangalifu ili kazi zao ziwe sahihi. Allah yeye anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka kufanya jambo analifanya kwa ghafla kiasi cha kusema kun, jambo limekuwa.
Na usema watu amruhu baina alkafi wan nuni, mambo yake Allah akitaka kufanya ni baina ya herufi mbili, kafu na nuni. Kun limekuwa. Lakini akataja siku sita. Siku sita hizi sio kwamba aliagizia malighafi, akatafuta michoro, akaita wataalamu, akataka ushauri, akafanya hivi, akaajiri vibarua. Hapana, anatufunza sisi utaratibu wa kufanya mambo yetu, tusikurupuke tukafanya haraka sana mpaka haraka ikaharibu. Fanya taratibu, ufanye kitu chenye maana. Altaani fil umuri, mambo yetu kuyafanya kwa uangalifu, taratibu. Bora uchukue muda, lakini ukifanya kitu uwe umekifanya kwa uhakika. Ukikurupuka ukasema na haraka nacho, utakiharibu na kiwe hakifai. Fa innal ilaha, tunafundishwa sisi ataani, utaratibu, umakini, kwa sababu Mola wetu, fa innal ilaha, hakika ya Mola anayestahiki kuabudiwa, alqadiru ala khalqi alkainati bilamhi albasari, ana uwezo wa kuumba vyovyote anavyotaka kuumba ulimwenguni kwa muda wa kiasi wa kupepesa jicho tu, keshamaliza. Anao uwezo Mola wetu wa kuumba chochote anachotaka kuumba ulimwenguni kwa muda unaotumika jicho kupepesa. Lakini yeye anasema kafanya kazi ya kuumba ardhi na mbingu kwa muda wa siku sita. Khalaqaha fi sittati ayamin, kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa kipindi kinachokadiriwa kama siku sita hivi. Wakana arshuhu ala almai, wakati alipofanya kazi ya kuumba mbingu na ardhi, arshi yake ilikuwa ipo juu ya maji. Kwa mujibu wa taaluma tunayopewa sasa na mashekhe wetu, wanasema sisi tuko kwenye ardhi hapa, Allah ndo alipoandaa maisha, tuko kwenye sayari ya ardhi. Ni kitu kidogo mno ardhi yetu kwenye ulimwengu, labda tuseme kama gololi ya baskeli ya kifuani pale, ukiilinganisha na vitu vingi ambavyo Allah kaumba, kitu kidogo sana ardhi. Na hii ardhi haiko peke yake. Kwa mujibu wa jiografia yetu, ardhi inaambatana na sayari nyingine 8, zinakuwa 9 zinazozunguka jua, ndo linakuwa la 10. Wataalamu hii huita solar system, kama kikocha fulani cha zabibu hivi. Sasa solar system katika anga yetu hii ziko kwa mamia, kwa mamilioni. Kuna vitu kama jua na kuna sayari zake zinalizunguka. Hizi kwenye anga yetu hii hii ya ardhini zipo kwa mamilioni. Na ukiitoka hii eneo la anga ya chini ya ardhi alipoweka Allah vitu hivyo, ndo unaikuta mbingu ya kwanza. Kwa hiyo kwanza kuna hii ardhi tunapoishi, eneo lote hilo la Allah, maisha ya binadamu kayaweka hapa tu kwenye ardhi, kitu kidogo sana. Na ndo tunakuja hapa, wanamaliza muda, wanaondoka, wanakufa, wanazikwa hapa hapa. Huko tena baada ya kuondoka dunia hii ndo kaweka. Ndo maana anajisifu kwa kusema tafuteni pepo ya Allah ambayo upana wake ni kama eneo la ardhi na mbingu. Analipwa mtu mmoja, kwa sababu Allah ana eneo la kutosha. Kwa hiyo kuna ardhi, ardhi hii iko na vitu vingine kama hii ardhi viko kwenye mfumo unaitwa solar system. Hizi solar systems angani hapa ziko kwa mamilioni, millions of solar systems zinafanya galaxy moja, na hizo galaxies ziko kwa mamilioni, vyote viko chini ya mbingu ya kwanza. Ukitoka mbingu ya kwanza, na hatuijui mbingu kwa uhakika wake ikoje, ugumu wake, material gani imeumbiwa mbingu, lakini tunaambiwa saba shidada, mbingu saba imara madhubuti. Kwa hiyo mbingu ya kwanza kuanzia chini mpaka ukafika juu yake, sijui ni maili milioni ngapi unene wake.
Ukiimaliza hiyo mbingu ya kwanza, kunakuja open space kama hivi, eneo tupu la anga, na sijui ni maili milioni ngapi iliyo eneo mpaka ufike mbingu ya pili. Ukiifika mbingu ya pili mpaka juu yake ni mamilioni ya maili hivyo hivyo, sio kitu kidogo. Sasa hizi mbingu ziko saba, zimetenganishwa moja baada ya jingine, kila baina ya mbingu mbili kuna eneo la wazi, na ni mamilioni ya maili masafa kutembea. Ukizimaliza mbingu saba kuna eneo la wazi. Baada ya hapo ndo inakuja kursiyu, nayo ni kubwa kuliko hata hiyo mbingu. Baada ya kuimaliza kursiyu kuna eneo la wazi, ndo inakuja hiyo arshu rahmani. Arshi ndo kubwa kuliko mbingu zote na ardhi ukaichanganya pamoja, iko juu kabisa. Sasa kaumba hizi eneo lililopo chini ya arshi, akatengeneza mbingu, akatengeneza eneo baina ya mbingu na mbingu, akatengeneza baina ya mbingu na ardhi, na akaweka baina ya mbingu na ardhi alivyotaka kuweka kwa muda wa siku za hisabu za hapa ardhini kwetu kama siku 6. Arshi yake wakati huo anatengeneza eneo hili ilikuwa iko juu ya maji. Sasa wanasema hayo maji yalikuwa yamekaa ndani ya chombo gani? Maji huwa yako kwenye hali tatu. Maji unayakuta yakiwa katika hali yake hii tuliyoizoea ya liquid form, kimiminika. Lakini pia maji hubadilika, unaweza ukayakuta yakiwa yako kwenye gaseous form ya kama mvuke. Lakini maji pia unaweza ukayakuta katika hali ya tatu, yako kwenye solid form kama theluji au barafu. Kwa hiyo kaweka eneo hilo lilikuwa liko juu ya hayo maji, labda ilikuwa katika hali ya mvuke. Hayategemei lazima yawe yamewekwa kwenye chombo, lakini yana zile sifa za kimaumbile mwenyewe alivyoumba. Kuna density, kuna hichi upthrust na nini, vyote kaweka. Kaumba ardhi na mbingu kwa kipindi kinachokadiriwa kama siku 6 hivi kwa mujibu wa siku zetu. Wakati huo arshi yake ilishakuwepo tayari na iko juu ya maji. Wakana al-arshu qabla khalqihima ala al-ma'i, arshi ya Rahmani kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa arshi iko juu ya maji. Wakana al-arshu, ilikuwa arshi ya Allah kabla khalqihima, kabla hajaumba mbingu na ardhi, arshi ilikuwepo ala almai, juu ya maji. Yani ma kana tahtahu khalqun, chini ya arshi hapakuwa na kiumbe chochote ila hayo maji ya hali yalivyokuwa. Wa fihi dalilun ala anna al-arsha wal maa kana makhluqaini qabla samawati wal ard. Na aya hii ni dalili ya kwamba arshi ya Rahmani na maji yalikuwa yameshatangulia kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kaweka mbingu na ardhi na alivyotaka kuviweka kwenye maeneo hayo baada ya kwamba arshi ilikuwepo na ilikuwa juu ya maji, ndo akasarifu vitu vingine, akakuwekeni nyinyi baadaye. Lakini hayo mambo mengine, maneno mengine mengi hakuelezea. Liyabluwakum, akaja akatokezea hapo, kakuwekeni kwenye eneo la ardhi hii kwa muda, liyabluwakum, ili akupimeni. Hapa mpo kama watahiniwa tu. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, Mola wenu ndiye aliyeumba mauti na ndiye aliyeumba uhai. Liyabluwakum, ili kwanza akujaribuni, akupimeni. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Anatafutwa the best, atakayefanya vizuri. Kwa hiyo hapa tuko pahala pa mtihani, wanaangaliwa wanaofanya vizuri wakatunzwe, wakawekwe kwenye nafasi zao kwa viwango vya ufaulu watakaopata. Kaumba mauti, kwamba maisha tulionayo kwa sasa si maisha ya kudumu, lazima yatakatishwa na kifo. Katuumba ili tufe kwenye kipindi hichi ambacho kinakabiliwa na kifo. Liyabluwakum, Akupimeni kwanza. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atakayefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo tushindane, nani atataka apate matokeo bora, atokee first, second, third, fourth mpaka kuendelea. Hapa tulipo tunaangaliwa nani atafanya vizuri zaidi, nani atajiandaa vizuri zaidi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ai maana yake khalaqahunna, Mola wenu ameumba mbingu na ardhi, lihikmatin balighatin, kwa hikma maalum. Sio kwamba alikusudia acheze tu, kaweka viumbe hapo, hana haja navyo, hana kazi navyo, havifuatilii. Kaumba kwa hikma maalumu. Liyaktabirakum, amekuwekeni hapa kukupimeni kwanza. Fayadhharu almuhsinu, ili adhihiri, ajitokeze atakayefanya vizuri, min almusii, atofautike na yule atakayefanya vibaya. Kuwepo kwenu hapa watajulikana kwa vitendo, wenyewe watajidhihirisha nani mzuri na nani mbaya hapa tulipo. Wayujazikum, uko mbele ya safari amekuandalieni siku ya kutoa matokeo, atakwenda kukueni hasba amalikum, kwa mujibu wa kile ambacho hapa sasa hivi mmefanya, kwa mujibu wa amali zenu mnazofanya hapa, ndo mnakwenda kukuta matokeo yenu siku ya hisabu na malipo. Lakini yote haya watu wanaambiwa, ila wengine wao wameamua kupinga, wanakataa, wanasema haiwezekani, sio kweli. Wala in qulta, weye Mtume kama utawaambia, na hiyo lamu inaitwa ni lamu alqasam litaakidi alkalam, ni kama lamu inayomaanisha kiapo. Wallahi kama utawaambia, innakum mabuthuna min ba'di almauti, ndugu zangu nyinyi mtakwenda kufufuliwa baada ya kufa hapa. Kufa mnayokufa hapa sio mwisho wa safari, kuna mambo huko mbele mnatakiwa mujiandae nayo. Wallahi kama utawaambia, wala in qulta, wallahi kama utawaambia, innakum mabuthuna, nyinyi mtafufuliwa, min ba'di almauti, baada ya kufa, mtakapokufa hapa kuna kufufuliwa huko mbele, kuhisabiwa na kulipwa. La yaqulanna alladhina kafaru, wallahi watakwambia wale wanaokufuru, wamechukua tenda watu wengine kupinga tu kila kitu, wanategemea akili zao. Kaumbwa kaja hapa hana akili, lakini akishajiona ana akili yeye hujipasisha akasema hata huyo Mungu mwenyewe kamzidi kwa akili na ujanja. Haambiwi jambo akazingatia, hahofishwi jambo akaogopa, anakuwa na overconfidence, kajiamini sana binadamu. Ukiwashitua ukawapa angalizo, kuna kiama huko mbele, mnakwenda kuulizwa kuhusu mlioyafanya hapa. La yaqulanna alladhina kafaru, wallahi watasema wale wanaokufuru, in hadha illa sihrun mubin, si chochote hichi ninachoambiwa isipokuwa ni uchawi wa wazi. Nani anakufa alafu akarudi? Nani mwenye uwezo wa kumfufua aliyekufa? Mtu anajiuliza hivyo. Ai, maana yake wala in qulta ya Muhammadun, na wallahi kama utasema ewe Muhammad. Na ndivyo alivyokuwa anawaambia Mtume, alikuwa anawaambia wale Makureshi alipowaona wabishi sana, wanatumia sana akili zao. Mtume alikuwa anawaambia nao, anasema nao kwa lugha ya mifano. Alikuwa huambia hivi, latamutuna kama tanamun, leo mko hai lakini mtakufa kama vile mnavyolala usingizi. Na hili hakuna anayelipinga mtu katika watu walio hai wenye akili timamu. Kila siku tunasindikizana mazikoni, fulani kafa, inna lillahi, maziko saa ngapi, tunakwenda. Hili watu wote waumini, makafiri, wanayakini kufa kupo sote. Mtihani Wengine huamini kule kufa ndo mwisho wa kila kitu. Wanasema keshajipumzikia mwenzetu. We nani kakwambia kapumzika yule? Hujui magumu anayoyapitia sasa. Lakini wasema keshajipumzikia, kateseka sana kwenye maradhi yake, hati sasa ndo kapumzika. E Mungu muweke mahala pema peponi, amin. Hata kafiri husema, lakini haya yanasemwa kama mazoea tu, mahala pema peponi. Haamini mtu kama mtu aliyekufa kuna maisha mengine yanakuja baada yake. Kwa hiyo alikuwa anawaambia kwa lugha ya mfano, innakum satamutuna kama tanamun, nyinyi mtakufa. Mfano wa kufa ni kama vile mnavyolala mchana kutwa unahangaika, lakini ukirudi nyumbani umechoka, baada ya kupata msosi, umekoga, umefanya shughuli kidogo za lazima, alafu unajilaza. Na maisha ndo hivyo hivyo, unakwenda na maisha, umri ukisha unakufa. Ni kama kule kulala. Ukishalala pale ndo basi tena mambo ya uhaini hunayo tena. Lakini akawaambia wasatubathuna kama tastaiqidhun, kutakuja siku mtafufuliwa kama vile mnavyoamka. Ukishalala nyumbani usiku, si unasema unaweka alamu niamke saa ngapi au niamsheni saa ngapi? Kwa hiyo nakufa sio mwisho wa safari yako, utakuja kufufuliwa kama vile ulivyokuwa ulilala alafu ukaamka. Wasatubathuna, mtakuja kufufuliwa kama tastaiqidhun, kama mnavyoamka kutoka usingizini tu. Na kufufuliwa ndo vile vile pale ulipolazwa kaburini kwako, likipigwa baragumu sauti itafika pale, mwili wako pale ulikopotelea wakati wa decaying process unarejeshwa ule ule, hauumbwi mwili mwingine. Allah anajua kila kilichotoka kwenye mwili wako. Kasema kad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Wallahi wale marehemu wenu munaowazika wakaoza kwenye udongo, tunajua kila kilicholiwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Kila kilichotoka mwilini mwa mtu tunakijua kimeendea wapi na tumekihifadhi vipi. Kwa hiyo kufufuliwa ni vile vilivyotoka mle mwilini vinarejeshwa kwenye mwili wake, na havichanganyiki. Hata kama watu walizikwa kwenye kaburi la pamoja, kila nyama ya mtu itaenda kwenye mwili wake, hazichanganyiki. Na jingine akaambia wasaturaduna ila maulakum yaumaddin, mtarejeshwa kwa Mola wenu siku ya malipo. Yani kule kufufuliwa bado kuna kesi wewe unatakiwa ukajibu, au una deni unadai, unatakiwa ukalipwe haki zako. Utarejeshwa baada ya kufufuliwa kwa Mola wako aliyekuumba kwa mara ya kwanza, akakuleta hapa, kisha akakuondoa, akakuhifadhi sehemu. Yeye ndo atakayekuja kukutoa hapo na akakurejesha kwenye uhai tena kwa mara nyingine. Lakini hata ukiwaambia watasema basi huu itakuwa ni uchawi. Wala in qulta, na wallahi kama utawaambia, wala in qulta ya Muhammadun, wallahi kama utasema ewe Muhammad, liulaika almunkirina, kuwaambia hawa watu wakanushaji, min kufari Maka, katika makafiri wa Maka na penginepo zaidi ya Maka, maana watu wa aina hii wako kila pahala duniani. Ukiwaambia makafiri mtarejeshwa baada ya mauti, mtafufuliwa, innakum satubathuna baada mautikum lilhisabi, nyinyi mtafufuliwa baada ya mauti yenu mnayokufa hapa kwa ajili ya hisabu. Ukiwaambia jambo hilo, la yaqulanna alladhina kafaru, wale makafiri wallahi watasema, in hadha illa sihrun mubin, kama litatendeka hilo, huu utakuwa ni uchawi wa wazi. Yani ndo wanachokielewa mwisho wa elimu zao, mambo ya miujiza au maajabu wao husema yanafungamana na uchawi. Uwezo wa muumba hawauelewi, na kwa sababu hawamuelewi muumba mwenyewe. La yaqulanna alkufaru almunkirun lilba'thi wannushuri, wallahi watasema makafiri wasioamini kwamba kuna kufufuliwa na watu kukusanywa pamoja ili waulizwe Wafanyiwe mahesabu kwa mujibu wa matumizi ya dakika zao za awali walizoishi duniani. Ukiwaambia jambo hilo litatendeka, makafiri watasema ma hadha alquranu illa sihrun wadihun makshufun, hii Qur'ani yake huyu jamaa si chochote isipokuwa ni uchawi. Tena uchawi wenyewe uko wazi, dhahir, hauna kizibo, yani makshufun, uko open, widely open. Yani tunaambiwa uchawi wazi wazi. Hawaamini mtu aliyekufa kaoza halafu warudi tena awe mzima, hawaamini. Lakini wanaamini manii, tone ndogo isiyoonekana kwa jicho, imeumba mtu, ili wanaamini. Lakini huyu mtu keshakuwa mzima, kafanya mambo yake aliyoyafanya, kazimwa, akahifadhiwa sehemu, wanasema huyu kurudishwa haiwezekani tena. Maajabu ya kiumbe mbishi kupita kiasi. La yaqulunna alkufaru almunkiruna lilba'thi wannushuri, wallahi watasema makafiri wale wanaokanusha habari ya kufufuliwa na watu kuhesabiwa, watasema ma hadha alquranu, hii Qur'ani si chochote illa sihrun wadihun makshufun, isipokuwa ni uchawi wa wazi, yani uko nje nje, hauna sitara. Wala in akharna anhumul adhaba, jambo jingine tunapowaakhirishia ile adhabu, wanaambiwa kuna kiama kinakuja na kiko karibu, jiandaeni. Lakini tunapoakhirishia jambo hili linachelewa kufika, wanajiona tu wanaondoka wanaondoka, kiama hakijaja. Ila ummatin maaduda, kipo lakini kinaakhirishwa mpaka huo muda wake maalumu uliopangwa na mwenyewe mpangaji. Wakiona siku zinakatika hakijaja kiama, basi wao huja na idea nyingine wakasema, wala in akharna anhumul adhaba, tunapoakhirishia hiyo adhabu, ila ummatin maaduda, mpaka ufike huo muda maalumu, yani ila muddatin min azamani alqalila, tumekiweka hicho kiama kwenye muda maalumu wa zama ambayo sio kubwa, muda mchache tu hapo mbele. Mtume kasema alipokuja, nimetumwa mimi na kiama kama hivi vidole viwili. Yani baada yeye haletwi mtume mwingine, na baada ya Qur'ani hakitokuja kitabu kingine, mambo ndio yamemalizika. Hapa tunasubiri kiama, lakini bado tunapiga bajeti zetu za miaka mingi mingi mbele huko. Naona tunawekeza sana kwenye sayansi na teknolojia, na tuna asset mbalimbali za kukuza uchumi, yani kama tutakaa milele vile. Na huenda mtu akajipigia bajeti yake ya kiuchumi ya miaka 100 mbele, kumbe kabakisha siku wiki moja tu ya kuishi, wiki ijayo anakufa na kuwa marehemu. Sasa wakiona hili suala wanaloambiwa lipo, wajitayarishe nalo, wafanye maandalizi, halijaja. La yaqulunna ma yahbisu, huuliza kwa dharau na kejeli. Tuliambiwa kuna kiama na kiko karibu, kimekwama wapi? Alhabsu ni kuzuia kitu, kama kuweka kitu mahabusu au mtu mahabusu. Kiama tuliambiwa kinakuja, aliyekikwamisha nani? Kimezuiwa na nini? Ma yahbisuhu, kitu gani kimezuia kiama kisije? Kama wana hamnacho vile, kama walitamani wakione sasa hivi kabla hawajafa, ndo maana yake. Ai, maana yake la yaqulunna istihzaan, watasema kwa lugha ya istihzai, dharau, kejeli. Ma yamnauhu minan nuzuli, hiyo adhabu tuliyohofishwa nayo imezuiwa na nini ikawa haikuteremka, haikufika, haikushuka? Maana wanaona walioonywa ni wao na wapo bado, na wengineo wazee wao wanakufa, hakijaja bado kiama, adhabu haijawafika, wanaona bado wako safe kabisa. Sasa huuliza kwa istihzai, Ma yamnauhu minan nuzuli, kilichozuia hiyo adhabu isishuke ni kitu gani? Kuna bingwa gani kaizuia hiyo adhabu ya Mungu isitufike sio tuliyomkosea? Allah akawajibu hivi, ieleweke kwamba yauma yatihim, siku itakapowajia hiyo adhabu, laisa masrufan anhum, hakuna chochote cha kuiepusha nao isiwafike. Sasa hivi wanaona haijafika, mbona nani kazuia? Hakuna aliyezuia, muda wake tu bado. Ala, ieleweke ya kwamba yauma yatihim, siku itakapowajia hiyo adhabu, laisa masrufan anhum, hakuna chochote cha kuikwepesha isiwafike. Wao ndo wahusika, na madamu wamekosea inawahusu tu. Kwa hiyo hakuna cha kuikwepesha isiwahusu, isiwafike wahusika. Ala, fahamuni kwamba falyantabihu, hebu watanabahi hawa watu wenye kufanya dharau. Fa innahu, kwa sababu hakika yauma yatihimul adhabu, siku itakapowajia hiyo adhabu, laisa madfu'an anhum, hakuna mtu atakayeonyesha resistance akakinga adhabu hiyo isiwafike wahusika. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, itawafika tu adhabu waliokuwa wanaifanyia istihzai. Haqa bihim, itawalazimu, itawavagaa, itawashukia adhabu ma kanu bihi yastahziun, ambayo muda wote walioishi duniani walikuwa wanaifanyia istihzai. Ai, maana yake nazala wa ahata bihim, itashuka hiyo adhabu na wao ndio wahusika, itawavaa tu. Jazaan ma kanu bihi yastahziun, siku itakapowavaa adhabu ya Allah kwao itakuwa ni malipo ya ile istihzai yao waliokuwa wanaifanya. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, jengine Allah anasema wala in adhaqna al-insana, endapo tunamuonjesha binadamu. Dhauku ni kuonja kitu ukahisi ladha yake, kama ni neema ukaneemeka nayo, na mneemeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, jengine katika tabia ya binadamu, endapo mwanadamu tunamuonjesha rehma yetu, rehma inayotokana na sisi, kapewa mali, afya ya mwili, haumwi, yuko mzima, kaumbwa mzuri wa sura, mashallah, pesa anazo, ana madaraka kwenye watu wake, kauli yake kwa watu wengine sharia, akawa anajiona kwamba mimi nimependelewa, Rabbi akramani. Ana neema miongoni mwa neema za Allah na ana rehema miongoni mwa rehema za Allah, karehemewa. Binadamu tukimtunukia chochote katika rehema zetu, ai maana yake idha an'amna ala linsani, tunapomneemesha binadamu bianwai ni'ami, kwa aina zozote zile za neema. Huenda kuna neema fulani mbili tatu, miongoni mwa neema za Allah kapewa mina sihhati, kama akawa na siha tu ya mwili, haumwi, akawa anawacheka na kuwakejeli wanaoumwa. Mtu gani kifyefye yule bwana, asije akanifia mikononi mimi. Yaani yeye mwenyewe pale alivyojiona yeye tofauti na yule. Hashukuru kwamba Mola wake kampa neema mwenzake hanayo. Anajifakharisha, anadharau, anakejeli, ana siha, afya njema. Wal amni, au yuko mahala anaishi kwa amani, anasikia wenzake wanavyotilifu kwa dhiki, amani imetoweka, vurugu, fujo, yeye yuko pahala safe kabisa. Basi pia na yeye hujikweza kwa ile amani alionayo, na huwa hamkumbuki aliyemwekea amani wakati wenzake wanapata shida, kama watu wa Maka walivyoambiwa, Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, hawaoni watu wa Maka tumewajalia mji wao ni mji wa amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, wakati jirani zao tu, nchi jirani, maeneo jirani tu, wenzao hawana amani. Basi hata hii neema ya amani hawashukuru. Sasa mtu ana amani na anaona au anasikia wenzake walioikosa amani, anakula akashiba, anaona na anasikia wenzake wanaopotea kwa njaa. Unamkuta mtu yuhai hajafa, lakini baada ya mfupa umevalishwa ngozi, sura yake inatisha kumwangalia. Yuhai lakini hana maisha mazuri, na wewe ukamcheke sasa yule, kisa wewe umeshiba uko vizuri. Wariziki, au tukimneemesha binadamu kwa kumjalia riziki zake nafuu tina nzuri, mwenzake anahangaika, yuko kwenye dhiki na njaa. Wa ghairiha, na neema nyingine miongoni mwa neema za Allah nyingi tu. Wa ghairiha minan ni'ami, na nyingine mbalimbali katika neema za Allah. Binadamu tukimpa neema miongoni mwa neema zetu yoyote ile iwayo, thumma nazanaha minhu, halafu tukampima tukamjaribu kwa kumpokonya. Kwa mfano, alikuwa ana jeuri ya afya, huyu huyu Allah amuonje kwa maradhi. Sasa mwaka wa pili huyu yuko kitandani huyu. Tatizo nini? Ah, miguu tu haifanyi kazi. Lakini ukimsikia ukipita nje dirishani, ana mdomo huyo, anasema huyo, lakini mpaka aburuzwe kwenye wheelchair, miguu imepooza, haifanyi kazi, huko juu yuko sahihi. Yani kidogo unaonjwa, siha mgogoro, afya imetetereka. Huyu huyu aliyekuwa anajisifu kwa afya nzuri, Allah akimuonja sasa, anasema ala, kumbe unayaweza, ngoja ni testi kitu kwako. Akamuondolea afya. Nazanaha minhu, alikuwa na neema, halafu tukampokonya, tukaiondoa kutoka kwake ile neema. Yani wewe unajifaharisha kwa macho, unayatumia vibaya kuangalia hichi na kile, vingine hata haridhiki Mola wako. Lakini Mola wako ana uwezo wa kukujaribu, kukuondoshea uwezo wa kuona. Mnanifahamu vizuri eh? Allah ndo anazungumza. Binadamu nikimpa neema zangu, nikimuonjesha kidogo rehema katika rehema zangu, halafu nikamtahini kwa kumnyang'anya. Sasa wewe fanya imagination, jalia ndo wewe kwa chochote Mungu alichokupa, halafu fikiria, je, Mungu akininyang'anya neema hii ninaishije? Kwa mfano, kakupa ulikuwa nayo siku nyingi, halafu aje akujaribu, hujafa, akunyang'anye hiyo neema husika. Juzi ulikuwa mheshimiwa, halafu yatokea kutokezea, unakuwa mahabusu, uko jela, mtuhumiwa. Unaona? Halafu ulinganishe, nilipokuwa hivi ilikuwaje, sasa niko hivi imekuwaje? Ndo mfano huu. Kwa hiyo ukiwa na neema ushukuru, na ikikukosa, ukiikosa ile neema uwe na subira. Ndo maana yake. Yote yote Allah anaweza kukufanyia wakati wote. Anaweza kukupa akakunyang'anya, anaweza hakukupa kwanza alafu aje akakupa baadaye. Yote ni mitihani miongoni mwa mitihani yake. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, yani idha an'amna ala al-insani bi anwa'i ni'ami, tunapomneemesha binadamu kwa aina mbalimbali za neema, minasihati wal amni, kama siha, amani, warizqi na riziki, wa ghairiha minan ni'ami, na neema nyingine miongoni mwa neema katika mambo mazuri mazuri Allah akakupa. Thumma nazanaha minhu, halafu binadamu huyu huyu tukampokonya, tukaiondoa ile neema kutoka kwake, akawa hanayo. Alikuwa na mapesa, sasa hivi lofa, sigara anaomba, akikukuta unavuta anakupigia hivi. Na hakuwa hivyo.
Yani thumma salabna tilka ni'ama minhu, halafu tukamnyang'anya ile neema kutoka kwake, tukaiondoa. Alikuwa nayo halafu tukamuondoshea. Binadamu tukimpa mtihani kama huu, innahu la yausun kafur, kitakachopatikanwa kwake la yausun, anakuwa ni mwenye kuwa na yas, anakata tamaa, na kukata kwake tamaa, kafur, anaenda kwenye ukafiri, anakufuru. Hasemi maneno mazuri hata siku moja, maneno yake yatakuwa shombwa atakayoyatoa hapo. Hamfahamu yule wa kumuelekea kwa maneno mazuri, akamuomba radhi au akamuomba msaada, kama anavyosema kwenye swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ushafika wakati wa wewe kutaka isti'ana, taka msaada, hataki msaada, anazungumza maneno ya dharau, jeuri, kufuru. Kisa alikuwa na neema kanyang'anywa. Kumbe kule kunyang'anywa anaangaliwa atareact vipi, atasema nini, atafanya nini. Hafanyi mazuri, ataenda kubaya zaidi, atakata tamaa na si jambo zuri, na atakufuru na si jambo zuri. Qanutu min rahmatillahi, hukata tamaa na rehema za Allah, akasema mimi ndo siwi tena, Mungu wangu kanidhalilisha, Rabbi ahanani, maneno kama yale ndo anayoyasema. Shadidul kufru bihi, halafu anakuwa ni mwenye ukafiri mkubwa wa kumkufuru muumba wake. Nasema kanifanishia mimi, kwani kama ni makosa nimefanya mie tu, mbona fulani na fulani na fulani wamefanya zaidi kuliko mimi, hajawaona. Atasema maneno yasiyofaa. Badala ya kunyenyekea akatubu, akaomba msamaha, akaomba msaada, hukata tamaa na akasema maneno ya kufru na akatenda vitendo vya kufru, kwa sababu katahiniwa kwa kunyang'anywa anachokipenda. Lakini upande wa pili, wala in adhaqnahu na'maa, binadamu huyu huyu tukimuonjesha neema, the opposite of the case, kinyume chake sasa. Wala in adhaqnahu na'maa, binadamu tukimuonjesha neema, baada dharraa massathu, baada ya madhara yaliyomsibu. Yani mwanzo alikuwa na madhara, kama kalalamika, kaomba, kataka radhi ya Mungu, kaomba msaada, halafu Allah akampa neema zake. Baada dharrai, baada ya madhara masathu, yaliyomfika, Allah akamfariji, akamuondolea. Kama alikuwa na ukata, sasa Allah akampa means, akawa ana generate income, uchumi unakuwa, ana pesa sasa, ufakiri umemtoka. Alikuwa na maradhi ya muda mrefu, kapata sudi, kapewa dawa, kapoa, sasa afya imetengemaa, mzima sasa wa afya. Au madhara yoyote aliyokuwa nayo kaondolewa, sasa yuko tofauti. Nini na yeye hufanya huyu aliyepewa neema baada ya madhara? Ai, maana yake wala in manahna al-insana ni'matan min ba'di ma nazala bihi min ad-durri, mwanadamu tunapompa neema miongoni mwa neema zetu, mahala pa madhara aliyokuwa nayo tumemuondolea madhara, tukampa badala yake neema. Wama asabahu min albalai, tukampa neema baada ya kilichokuwa kimemsibu katika balaa. Kashtaki shida, kalalamika, kahangaika, mpaka Allah akamfariji, akamuondolea ile shida. Kalfakri, kama kwa mfano alikuwa na ufakiri, Allah akamuona, akapata sababu, akawa sasa ufakiri bye bye, ana pesa sasa. Walmaradhi, au alikuwa na ndwele katilifu kwa maradhi kwa muda mrefu, Allah akamuona, akamuondoshea maradhi yake, sasa yuko sahihi. Washiddati, au alikuwa ana shida mbalimbali za maisha, kahangaika nazo kwa muda, Allah baadaye kamfariji, akamuondolea shida. Huyu naye baada ya kuondolewa shida, la yakulunna, wallahi husema dhahaba sayiatu anni, Sasa hivi niko vizuri, yale yamepita bwana, sasa hivi niko njema, si unaniona? Maana sio shukurani hiyo. Hapo sasa asema sasa hivi wataipata fresh, anaanza mwendo mpya. Ni kama ile tulopita kwenye Suratul Fajr. Fa amal insanu, ama mwanadamu tabia yake hii, idha mabtalahu rabbuhu, anapojaribiwa na Mola wake, fa akramahu, akampa karama, wa naamahu, na akampa neema, fayaqulu rabbi akraman, husema rabbi akraman, Mola wangu kajua hivi vitu pa kuviweka hapa ndo penyewe. Ye mwenyewe si anajua hapa kaviweka mahala pake. Hasa hiyo sio lugha ya shukurani. Huyu mtu huwa khabithi, anajikweza, akajifakharisha, mwenye kibri, hatendi sawa wala hashukuru kwa Mola wake. Hiyo kusema rabbi akraman hana maana anamshukuru Mola wake, anakuwa anatumia neema hiyo kwa fujo, kwa kumkufuru aliyemneemesha. Wa amma idha mabtalahu, na ama binadamu akijaribiwa, faqadara alaihi rizqahu, Mola wake akamkadiria riziki zake zikawa haba, hapati kama wanavyopata wengine, anaenda chini ya bajeti kila siku. Huyu naye hunungunika. Fayaqulu rabbi ahanan, husema Mola wangu kanidhalilisha. Anamshitaki Mungu kwa viumbe wake, ni jinsi ninavyojitahidi kuabudu, kuomba dua, mimi naona kama hanisikii. Rabbi ahanani, Mola wangu mimi kanidhalilisha. Anamlaumu na inampelekea lawama yake kwenye kufuru. Hana subira. Kwa hiyo akipewa hashukuru na akinyimwa hana subira, hakai kwenye utaratibu. Kumbe kilichotakiwa ukipewa uonyeshe shukurani yako kwa yule aliyekupa kwa kutumia hizo neema vizuri, aridhike. Akikunyima uwe na subira, usitoke kwenye utaratibu, bado ubaki kutekeleza yale aliyokuwajibishia. Yote ni ya muda tu, ana twist kutoka huku kwenda huku, kutoka huku kwenda huku, mradi ufate utaratibu. Wewe ni mtahiniwa, upange kufaulu, usipange kufeli mtihani wako. Kwa hiyo huyu akineemeshwa huwa na kibri, batara ya kipato. Akinyimwa huwa hana subira, anakufuru. La yaqulanna dhahaba sayiatu anni, akiwa na shida mwanzo halafu ikaondoshwa akapewa neema badala ya shida, husema yale mabaya yameshaniondokea, kile kilikuwa kipindi kingine, sasa ndo ninaanza upya, sasa ndo ninaanza maisha. Yani huwa anasema binadamu kwa maneno na vitendo, inqata alfaqru wadhiqu, ufakiri ushaachana na mimi, dhiki yote bye bye, imeisha. Walmasaib, yale matukio, misiba, majanga, sasa basi, sasa mimi niko vingine. Walan tusibani baada alyawm, wala vitu vile nilivyokuwa navyo baada ya leo havitojirudia tena. Yani nitakuwa makini. Kama ana uhakika na anachosema. Huna umakini mbele ya Allah wewe. Karuni alikuwa na mali unaambiwa funguo tu za magodauni yake habebi mtu mmoja, shida kubeba kicha cha funguo. Lakini Allah na yeye akaonyesha uwezo wake, akamdidimiza kwenye ardhi yeye na mali zake na majumba yake. Maana angelimuangamiza Karun, angeambiwa Mungu wa Musa fakiri, alafu katili, kesha mwizi. Kamuua yule jamaa kwa sababu alikuwa na tamaa ya mali. Unaona eh? Ingelikuwa kafa mwenye mali, halafu mali zikatumika na wengine, angelaumiwa Mungu wa Musa. Lakini kasema hapa sitaki chochote kwa huyu jamaa, namalizana naye. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tumemzamisha yeye na nyumba zake kwenye ardhi. Yani sio kwamba palinyesha mvua hivyo ardhi ikawa na tope, ardhi kavu imedidimiza majumba na mali zake, magodauni na kila kitu. Hivi si vihitaji.
Kwa hiyo Allah hahitaji sababu ndo afanye mambo yake. We ukijiona sasa uko vizuri, umeajiri walinzi, pesa za kutosha, wataalamu wa kusimamia, ukasema sasa mimi nilikotoka sirudi tena. Usiseme hivyo. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote anavyotaka. Innahu, hakika ya binadamu tunayempa neema baada ya dhara aliyokuwa nayo, la farihun fakhur, huwa ni mwenye majivuno, anajifakharisha. Sio anashukuru, anakuwa na majivuno akajifakharisha mbele ya watu wengine, bado anafanya makosa. Keshaondoshewa dhara, badala ya kushukuru basi kuondoshewa dhara kunampelekea akufuru tena zaidi. Batarun bin ni'mati mughtarun biha, anakuwa na batara ya ile neema aliyopewa inamfanya awe na batara, halafu anadanganyika kwamba hii hainiondoki tena, nitakuwa makini. We una umakini gani mbele ya Mola wako aliyekuumba kutoka kwenye sababu dhaifu? Mutaadhimun ala nasi bima utiya, huwa ni mtu anayejitukuza mbele ya watu kwa sababu ya alichopewa. Si alikuwa hana kapewa, basi huchenji huyu, hubadilika, akawatambia watu kwa sababu ya alichopewa. Wal ayatu, na aya hii, dhammu liman yaqnatu inda shadaidi. Hii aya ina mafunzo muhimu, inamuumbua mtu, inamnanga mtu mwenye tabia ya kuwa na batara baada ya kuondokewa na shida akapewa neema. Si tabia nzuri mtu kuwa hivyo. Wayabtaru inda ni'ami, akiwa na neema anafanya batara. Yaknatu, hukata tamaa. Mtu huyu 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 mmoja, yaknatu, anakuwa ni mwenye kukata tamaa. Usema mie Mungu hanioni tena, mie siwi mie mtu katika watu. Inda shadaidi, anapokuwa na shida husikitika, huomboleza, hukata tamaa, anavunjika moyo. Lakini akipewa, wayabtaru inda ni'am, akipewa neema hufanya batara, akajivuna, akajikweza, akaona watu wote si watu, mtu ni yeye. Illa alladhina sabaru wa amilu salihati. Haya yote ni tabia mbaya. Kupewa usishukuru ni tabia mbaya. Kunyimwa usiwe na subira ni tabia mbaya. Ila isipokuwa tabia mbaya hizi huwa hawawi nazo alladhina sabaru wa amilu salihati, wale waja wa Allah wenye subira na wakawa wanaambatisha subira yao na amali njema. Mwenye subira akipewa huonyesha shukurani, akatumia neema alizopewa na Mola wake vizuri, akazitafutia thawabu. Kapewa neema, anazitumia neema hizo kutafutia thawabu, anajitengenezea maisha mazuri ya akhera. Aliyenyimwa huwa na subira. Kunyimwa hakumfanyi akavunjika moyo na akatoka kwenye nidhamu ya dini akamuasi Mola wake kwa sababu hana. Bado hubaki kwenye utaratibu, akafanya maisha yake ya ibada kwa kiasi anavyoweza, akaonyesha subira yake na ikawa ni kheri kwake. Na akitokea mabadiliko kwa aliyepewa kunyimwa, bado haiwi sababu ya kukufuru, hubaki na yeye akawa na subira. Au aliyenyimwa kupewa, akipata hawi na kiburi kwa sababu kapata, bado hubaki na subira. Kwa hiyo illa alladhina sabaru, hawawi na tabia hizi mbaya, wale waja wa Allah wenye subira, waamilu salihati, na wakawa na tabia ya kufanya mambo mema. Wal asri innal insana ay la fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Yale yalozungumzwa kwenye suratul Asri ndo haya hapa, illa alladhina sabaru wa amilu salihati, isipokuwa hawawi na tabia hizi mbaya, waja wa Allah wenye subira inayoambatana na amali njema. Yani hadhihi adatul insani, hii iliyozungumzwa kwenye aya hizi ndiyo tabia ya kimaumbile ya binadamu. Akipata ana batara, akikosa huwa hana subira, anavunjika moyo. Illa almu'minina, isipokuwa hawana tabia hizi mbaya waumini wa kweli. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao.
Illa almu'minin, tabia hizi mbaya hawawi nazo waumini. Alladhina yasbiruna ala dharrai, wale ambao wakiwa katika vipindi vigumu vya madhara wanakuwa na subira, bado wanakuwa watiifu mbele ya Allah. Wayafaluna alkhaira fi na'ma, na watu wema wenye subira wanafanya mambo ya kheri wanapokuwa na neema, wanaonyesha shukurani yao kwa Mola wao aliyewaneemesha. Fahum fi halatai almihnati wan-ni'mati muhsinun, hawa wanaosifiwa na sifa ya subira kwenye hali zote mbili, wakiwa na neema, wakiwa hawana, bado wanabaki kuwa ni watu wema, muhsinun, wanaishi maisha ya ihsani. Yaabuduna rabbahum kaannahum yarawnahu, wanamwabudu Mola wao kama wanaonana naye. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa watu wenye tabia nzuri wakipewa wanashukuru na wakinyimwa wanasubiri. Ulaika, watu hawa, lahum maghfiratun, hawa ndio wanaopata msamaha kwa Mola wao. Kanyimika, ana maisha magumu, lakini hajakufuru kwa sababu ya maisha magumu. Allah atampa msamaha na atampa ujira mkubwa kwa subira yake. Na yule aliyekuwa kanyimwa halafu akapewa neema akaonyesha shukurani, neema ile akaitumia kwenye kheri, Allah anamsamehe makosa yake na anamuandalia ujira mkubwa kwa mema aliyoyafanya. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, ai ulaika, hawa watu wema wenye subira na watendaji wa amali njema, almausufuna bisifati alhamida, ambao mbele ya Allah wanasifiwa kwa sifa nzuri, lahum maghfiratun lidhunubihim, pale walipokosea Allah kawaahidi atawasamehe, anawasamehe waliokosea. Wa ajrun kabirun, na amewaandalia ujira mkubwa kwa zile amali zao njema walizopatia. Fil akhira, atawapa ujira huo huko akhira. Huwa aljanna, na ujira mkubwa wa akhira ni kwamba finally Allah atawaingiza peponi. Qala fil bahri, amesema mfasiri wa tafsiri al-Bahri al-Muhit, wa usifa thawabu bi annahu kabirun. Kwenye aya hii Allah amezisifia thawabu atakazowalipa waja wake kuwa ni kubwa. Wadhalika limahtawa alaihi minan naimi as-sarmadi, watakacholipwa akhira kimeambatana na neema za kudumu hazina mwisho za milele. Ndio maana Allah akaita ni ujira mkubwa. Wal amnu min aladhabi, na jengine watakalolipata akhira, wako salama, wako safe, hawatopata adhabu yoyote. Kwa hiyo huo ni ujira mkubwa, kupata maisha mazuri, maisha nafuu, hayana vurugu wala fujo, uko kwenye amani na matumizi yasiyo na gharama. Huo ni ujira mkubwa unaenda kulipwa. Tumia pesa zako hapa kwa kutafuta ujira mkubwa, na ukikosa hizo pesa onyesha shukurani yako kwa Allah, uwe na subira, Allah atakwenda kukulipa ujira mkubwa. Waridha Allahu anhum, na ile radhi ya Allah aliyowaridhia itakuwa ni ya milele, maisha yote yasiyokuwa na mwisho Allah yuko radhi nao. Kwa hiyo hii pia inaatifia ujira mkubwa watakaolipwa akhera. Wanadhari ila wajhi llahi alkarim au wajhihi alkarim. Jingine, watu waliojituma katika taa wakafanya mambo mazuri ya kumridhisha Mola wao watapata fursa ya kwenda kuonana naye. Kwa hiyo wanadhari ila wajhihi alkarim, watakwenda kuona dhati ya Allah aliyetukuka. Hayo ndo yanayoambatisha tafsiri au maana ya kusema watalipwa malipo makubwa, ujira mkubwa mkubwa, kwa sababu mambo ya huko yapo constantly permanent. Ingelikuwa Allah analipa kwa uadilifu wake kwa mujibu wa ulichomfanyia, ingelikuwa apige thamani hizo amali zako zote ulizofanya miaka 50. Kwa mujibu wa amali zako hizi, pepo unayostahiki kukaa ni pepo ya daraja fulani na kwa miaka fulani. Ikisha hii miaka tushalipana mie na wewe. Sasa je, ikisha ile miaka thamani ya ujira wako imemalizika, utoke peponi unaenda wapi? Lakini ni ujira mkubwa, chochote utakachofanya ukastahiki kwenda peponi, wewe una neema za milele hazina mwisho. Kwa hiyo ndo maana ukaitwa ujira mkubwa. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo.
Kwenye aya ya 11, 12 tutakuja kuondokeana nayo kwenye darsa inayofuata insha Allah. Ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama min dabbatin fil ardi, hakuna kiumbe yoyote anayetembea juu ya ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa dhamana ya riziki yake iko kwa Allah. Allah mwenyewe kajikomiti kumpa riziki kiumbe wake huyo. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha, na Allah anajua maisha yake ya kuaga na maisha yake ya kudumu. Kullum fi kitabin mubin, yote haya yako katika maandiko kwenye kitabu cha Allah cha Lauhul Mahfudh. Kila kinachojiri hapa ulimwenguni kwetu, kumbukumbu za utendaji wa hicho kinachojiri zimeshawekwa kwa maandishi. Siku fulani fulani atafanya hili, ataniudhi, ataniomba radhi, atafanyaje, yote hujafanya yameshaandikwa. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Kipindi alichokitumia kuumba mbingu na ardhi ni kama siku sita hizi tunazohesabu sisi hapa duniani. Wa kana arshuhu ala almai, na wakati huo arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kakuumbeni akakuwekeni hapa katika ardhi yake, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili yakupimeni kwanza kabla wa motoni hajaenda motoni na wa peponi hajaenda peponi. Hapa ndo mtakapothibitisha kwa vitendo. Yule wa peponi hapa ndipo atakapoyatenda yale ambayo Allah toka hapo alishajua huyu atayatenda ya peponi. Kwa hiyo umewekwa hapa uyatende kwa kiwango utakachotenda, ndo thamani unavyofanya utalipwa. Na yule wa motoni anajulikana huyu mtu wa shari tu, lakini kawekwa hapa athibitishe mwenyewe practically au physically atayafanya yale ya kumpeleka motoni hapa. Na mahala anasikia mawaidha, anaonywa, anatahadharishwa moto, lakini hatimaye huwa haoni, asikii, ila atayatimiza tu yale ambayo yanajulikana hapa atayafanya. Liyabluwakum, akujaribuni Mola wenu, kakuwekeni hapa akujaribuni Mola wenu, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atajitahidi kufanya vizuri zaidi, aingie kwenye mashindano au ashinde wengine. Kila mtu hutakiwa afanye juhudi, afanye vizuri kuliko mwingine. Wala in qulta, na ewe mtume wetu, kama utasema kuwaambia watu, innakum mab'uthuna min ba'di almauti, nyinyi mtafufuliwa baada ya mauti, na baada ya kufufuliwa kuna mambo yanahitajika hapa muyaandae. La yaqulanna alladhina kafaru, ukiwaambia hivyo wallahi wale makafiri watasema in hadha illa sihrun mubin, haya tunayoambiwa hapa, hii Qur'ani ya huyu jamaa yenu ni uchawi wa wazi, inazungumza mambo yasiyowezekana. Wala in akharna anhumul adhaba, na tabia ya watu tunapowaakhirishia adhabu ikachelewa kufika kama wanavyoambiwa, ila ummatin maaduda, tunaiakhirisha mpaka ufike muda wake maalumu unaojulikanwa. Wao huwa wanaisubiri. Tumeambiwa itakuja adhabu tusipofanya jambo fulani. Sasa hilo jambo fulani hatulifanyi na ije hiyo adhabu. Wanaisubiri wewe mpaka wanakufa mmoja mmoja, haiji. Sasa ikiwa haiji, la yaqulunna, huwa wanasema ma yahbisuhu, ile adhabu yenu imekwama wapi? Imezuiwa na nini? Ma ni kitu gani? Yahbisuhu, kilichoizuia ile adhabu. Ala, eleweni kwamba yauma yatihim, siku itakapowajia hiyo adhabu, laisa masrufan anhum, haitokwepeshwa nao, itawasibu tu, maana wao ndio wahusika. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, na yatawathibitikia yale walokuwa wanayafanyia istihzai. Leo anadharau, lakini hilo jambo likija, yeye ndo muhusika, ataiona mwenyewe habari yake. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, na mwanadamu tunapomuonjesha rehema inayotokana nasi, thumma nazanaha minhu, halafu baada ya kumuonjesha tukampokonya. Unaonaje, ende nyumbani na pipi umpe mtoto wako, Alafu ambie nimekosea, hii ya Babu Wali sikukuchukulia we. Unaonaje kishindo chake pale? Atasaga miguu, atavunja vikombe, atafanyaje fujo yote atafanya hapo. Hasa na binadamu naye huwa anajifanya mwamba, kapewa kitu halafu akanyang'anywa, kupimwa. Adhaqna linsana minna rahmatan, tumemuonjesha rehema mwanadamu inayotokana nasi. Anajua hakuimiliki, tumempa sie, tumempa rehema. Thumma nazanaha minhu, halafu sie tukamnyang'anya, tukaiondosha kwake. Kumpima atafanyaje? Halafu hajui nini kitafuata baadaye, atarejeshewa harejeshewi, hajui nini kitafuata, lakini mkwala wake la yaqulanna innahu la yausun kafur. Maamuzi anayoyachukua binadamu tukimnyang'anya rehema yetu, la yausun kafurun, huwa ni mwenye kukata tamaa na akakufuru, anakatisha mahusiano kabisa, asema Mungu wenyewe kama ndo huyu, mimi naachana naye kuanzia leo, bora nende kwa Freemason nikapate utajiri, utajiri wa masharti. Unaona eh? Wala in adhaqnahu naamaa, lakini binadamu huyu huyu tukimuonjesha neema zetu, baada dharraa masathu, baada ya madhara aliyokuwa nayo yamemfika. Alikuwa na madhara kwa muda mrefu, tukamuondoshea, tukampa neema badala ya yale madhara. Huyu naye aliyepewa, la yaqulanna, huwa anasema kwa majivuno, dhahaba sayiatu anni, yale mabaya yashaniondoka, kwenye hali ile sirudi tena, umasikini bye bye, husema hivyo hivyo, wala hana dhamana na hilo analojisemea. Innahu la farihun fakhur, huwa ni mtu furaha iliyopitiliza, halafu anajifakharisha kwa watu wengine. Illa alladhina sabaru, isipokuwa tabia mbaya hizi hawanazo wenye subira. Waamilu salihati, wenye subira ambao subira yao inaambatana na amali njema. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa wenye subira na watendaji watapata msamaha kwa makosa yao na ujira mkubwa kwa mema yao waliopatia. Allah atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inafaa kufunga katika haya masiku 10?
Kulipa deni ni muhimu na inapendeza ulipe mapema tu dharura yako ikiondoka. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akafunga, hata kwenye makumi haya, kama ana deni anataka kulipa, analipa tu. Hayo kwa vikwazo kwamba usilipe ndani ya muda fulani au ndani ya muda fulani, alipe tu.
Swali la pili anauliza kwamba anataka kumchinjia mzazi wake kichinja ambacho tunasema atastahili kutoa nywele na kucha au lazima atupigie?
Yeye ndo anayechinja, kwa hiyo ni suna yeye akishatia nia ya kufanya hilo jambo atekeleze haya mambo ya suna. Yeye ndo anachinja, hata kama anamchinjia mtu, hata kama ingelikuwa anamuhijia mtu, yeye si ndo anaenda kuhiji. Sasa yeye mtendaji wa masharti ndio yanamfaa, yanamvaa, anatakiwa comply na hayo masharti. Wallahu a'lam. Naam.
Hii swala langu kwenye hii hapa, huwa alladhi khalaqa samawati wal ardh, kwenye hii ardhi hii, maana tushaona katika hii mbingu jinsi gani ambayo kwa zile tabaka tabaka zilivyo baina mbingu na ardhi pana space, na tushaona tuje huku kwenye ardhi. Sasa je, kwenye ardhi nako kuna space kama hizo? Maana kwa ule uzoefu kwa pale tunapokomea sisi kuona, pengine mtu anachimba kisima mwisho wake anakuta maji. Hii badala ya maji kuna space nyingine, halafu yake kuna ule mjengeko wake kiufupi ukoje?
Haya, ardhi ziko saba tunaambiwa kama ilivyo katika Suratu Talaq. Mfahamiana? Lakini mbingu zimeachana, ardhi lea zake tabaka zake zimeshikana. Mnifahamu vizuri, zimeshikana mpaka ukafika katikati kwenye mental core. Hiyo ndo ya saba. Hakuna space tupu kama hivi zilivyo mbingu. Ardhi zimeshikana lea zake kama yai.
Kuna gamba la nje lile, alafu baada ya lile kuna ugamba mwembamba kama karatasi au tishu lakini ngumu, alafu unakuja ule ute mweupe, alafu unakuja unakuta kiini. Na ardhi hivyo hivyo, tabaka zake saba, lakini zimeshikana. Ukiacha hii ya juu, inakuja ya pili yake, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba chini. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu mimi, kuna mtu kaolewa mwanzo, alafu akaachwa talaka tatu, alafu akaolewa na mume mwingine, alafu akaja akarejewa na mume wake wa mwanzo. Sasa huyu wa mwanzo kamwacha tena, kwa hiyo akimwacha tena sasa hivi anaanza kuhesabu talaka ya mwanzo.
Hilo kaliulize kwa kadhi au kwa mufti.